Hakuna mtu muoga hii Kenya kama William Samoei Ruto. So sisi kama vijana hivi karibuni tunatangaza maandamano ingine ile ya kufika Statehouse. Sasa biashara zinaendelea. So sisi kama Wakenya tunasema hivi, wale watu wako kwa serikali wakiongozwa na kina Kamket, wale walibeba pesa kutoka Statehouse waende watumalize town, wamejionea kwamba they are nothing. So Bwana Spika, sisi kama raia tumeshinda government. Government usiku kucha wamelala wakiweka electrical fence Statehouse na parliament. Imeonyesha kwamba Ruto ndio muoga namba moja kwa hii Kenya. Ruto ndio number one muoga. Hakuna mtu muoga hii Kenya kama William Samoei Ruto. So sisi kama vijana hivi karibuni tunatangaza maandamano ingine ile ya kufika Statehouse. Sasa leo najua tulikuwa tunajaribu kufika lakini tunarudi, tunajaribu na tunarudi. So ile tunatangaza next, ile tunatangaza next na kuikanyaga Statehouse, na tutakuwa front line ya kuenda Statehouse. So tutulie bro. So wananchi tukue patient.
There's a goon outside here. Remove him. Proceed, Wanjala.
Sasa sisi kama
Haya, haya, haya. Proceed.
So Bwana Spika, leo nimeona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amejitokeza wasiwasi pale town, na nimeona watu wengine wanasema maandamano ni ya watu wa Central peke yake. Hii maandamano nimeona mpaka mbunge wetu Babu Owino akiwa town. Ndio nauliza wale wanasema maandamano ilikuwa ya watu wa Central, Babu Owino anatoka Central? Maandamano imekuwa ya Wakenya wote. Maandamano haijakuwa ya watu wa Central peke yake. Wale wa Kisii wanatoka Central. Pale Mombasa tumeona Waislamu wamevaa buibui wako kwa barabara, hao ni Wakikuyu. Bwana, sisi kama raia tunataka kusema hivi, William Ruto na serikali yako 2027 unaenda nyumbani. Hata tutangoja 2027 ifike, utaenda bila kabla 2027 itafika, na ile mbio utaenda 2027, usisahau nguo yako ya ndani kule Statehouse. Nikimalizia Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi, kuzima TV leo watusionyeshe zile vitu zinaendelea. Hii serikali ilikuwa na nia ya kuua vijana wengi sana, kwa sababu tulikuwa tumeona opposition wamesema walikuwa wamechagua kikundi ya kwenda kuangalia askari mgani mwenye ataua watu wapeleke kesi ICC. So ndio maana serikali imeona ile chuki na wivu mbaya na roho mchafu ya kuzima ma TV, Bwana Spika. Asante Bwana Spika.